Naam, katika taarifa nyingine, mashambulizi katika maeneo mbalimbali nchini pamoja na hatua ya magaidi ya kuwateka nyara raia wa humu nchini pamoja na wale wa kigeni ni miongoni mwa sababu kuu zilizompelekea Rais mstaafu Mwai Kibaki kuyatuma majeshi ya Kenya nchini Somalia kukabiliana na magaidi miaka 10 iliyopita. Operesheni ya Linda Nchi ilikamilika baada ya mwaka mmoja, lakini Kenya ikajiunga na mataifa mengine barani Afrika chini ya mwavuli wa AMISOM kwa ajili ya kudumisha amani nchini Somalia. Miaka 10 baadaye, hali iko vipi katika taifa hilo la pembe ya Afrika? Mwanahabari wetu Leila Mohamed ndio kwanza amerudi kutoka nchini Somalia, na katika makala maalum ya wiki nzima ya somo la Somalia ametuandalia taarifa ifuatayo usiku huu.
Mji wa Hosingow uliopo kwenye jimbo la Jubaland, Somalia, unashuhudia hali ya amani kwa kiwango kikubwa sasa. Miaka 9 iliyopita, majeshi ya KDF yaliweza kuukomboa kutoka himaya ya Al-Shabaab. Wanajeshi wa sasa wanakumbuka yaliyojiri hapa miezi 4 tu baada ya KDF kuingia hapa katika shambulizi ambalo japo lilipangwa na magaidi, majeshi ya Kenya yaliibuka na ushindi mkubwa katika uwanja wa mapambano.
It was a battle that lasted more than 11 hours. Over 1,000 Al-Shabaab fighters had planned a massive attack to overrun this base.
Miezi michache baada ya shambulizi katika kambi ya Hosingow, KDF ilipanga na kutekeleza shambulizi la kuukomboa mji wa Kismayo ambao ulitumiwa na magaidi kama ngome kuu kutokana na uwepo wa bandari hapo.
We took over this town about 9 years ago. We are almost celebrating a decade since we came into this town. We are greatly impressed by the achievements so far. And we believe when they take the same strides, in the next 10 years, we see a completely peaceful Jubaland and Kismayo as a port city.
Mwongo mmoja baadaye, idadi ya watu imeongezeka hapa na shughuli bandarini na katika uwanja wa ndege zinaendelea kama kawaida.
Jubbaland
That success was brought by the three things. One, first of all, Allah subhanahu wa ta'ala, God. The second is the AMISOM fraternity, especially the KDF. The third is the people that live.
ciidanka na garab siiyey.
Kumekuwa na mapendekezo na wakati mwingine mashinikizo kwa majeshi ya kigeni kuondoka Somalia, lakini hilo haliwezi kufanyika bila mikakati maalum kuwekwa.
If you look at the elements of national power, where we have the political, we have the military, we have the socio-economic, all these factors must be brought into consideration before someone makes a decision and say, I think this is the time.
We've been at the forefront in providing training as well as mentorship in line with the capacity building planning to ensure that they are ready for this particular assumption of the full responsibility of security duties.
Lakini kabla ya kauli ya kuondoka kukatwa, wanajeshi wanaendelea kukabiliana na adui kila anapojaribu kuvunja vizingiti vilivyowekwa kwenye miji mbalimbali hapa kama njia moja ya kudumisha amani. Leila Mohamed, NTV, Somalia.